Nakusomea kitabu kile cha Isaya 46, inaanzia mstari ule wa 9 na nitasoma mpaka mstari ule wa 10. Ninaomba unisikilize kwa umakini sana. Anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Anasema, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Huyu ni Nabii Isaya, anaambiwa na Mungu kwamba yeye ni Mungu wala hapana mwingine na hapana aliye kama yeye, anayetangaza mwisho tangu mwanzo, na shauri lake litasimama, na shauri hilo linakwenda kutimiza mapenzi yake. Bwana anapotoa message, anapotoa ujumbe, ule ujumbe unakuja kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Mwelewe Watanzania, mwelewe viongozi wa Tanzania, mwelewe CCM, mwelewe, msijisahau, msijisahau kuna Mungu. Mkiona mmeweza kuwashinda wanadamu, kumbukeni kuna Mungu. Wako watu ambao wao sio watu wa siasa, ni watumishi wa Mungu wa kweli. Tanzania ina watumishi wa Mungu wa kweli, wapo. Tanzania ina fake pastors, wapo. Wako wachungaji fake wa mchongo, wapo. Wako mbwa, wapo. Yaani mbwa wako wengi sana. Nasema jadharini na mbwa, watu wanaojia wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu wapo, mambwa yapo, yapo mengi sana. Tena especially katika nchi yetu hii ya Tanzania, mambwa yako mengi sana. Lakini Mungu yupo. Mungu bado yupo. Kwa hiyo CCM msisahau, nyinyi mnakwenda kwa mambwa, mnaenda kwa mbwa mwitu, hamji kwa watumishi wa Mungu wa kweli, hamfuati maneno ya watumishi wa Mungu wa kweli, mnaenda kwa mbwa mwitu, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, nafuata Wakristo wa uongo. Maana pia wako pia Wakristo wa uongo kabisa. Huyu ni Mkristo na Biblia kabisa umemfungulia jinsi ambavyo maneno ya Mungu yanavyoeleza, lakini bado anatukana matusi. Wakristo wa mchongo hao ni wachawi. That's why hata juzi nikawa najiuliza maswali ndani yangu. Je, mchawi anaweza akafunga kilingi ya uchawi? Hapana. Mchawi anafunga kanisa. Mchawi anafunga madhabahu. Yes, ndio. Ukiona kabisa mtu anakuja kufunga madhabahu ya huduma ya Kristo, yeye ni mchawi. Sababu mimi nafanya kazi ya Mungu, ni mchawi huyo. Ndio. Na wachawi siku hizi wameingia mpaka kwenye system, wapo. Wakiona tu kanisa la Mungu lina nguvu za Mungu, wanaanza hila, walifunge. Maana njia ya Ibilisi anatumia hila kufunga. Yes, ndio. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapo Wakristo wa uongo, wapo wengi sana, wamejaa mbwa mbwa hao, wapo wengi sana. Wako wengi sana. Amesema Yesu. Lakini pia Yesu akasema hivi, msiweke lulu zenu kwa nguruwe, maana watazikanyaga na baada hapo watawapiga nazo. Nguruwe pia wapo, watu wasiojali effort ya mtu, watu ambao hawajali. Mtu amejituma miaka 5, miaka 20 kwenye kazi ya Mungu, lakini wanamuonea. Nguruwe wapo pia, wapo wamejaa kibao kabisa. Huyu mtu ametoili miaka 7 anajenga biashara, lakini anakuja mtu mmoja anaua ile biashara. Haangalii hata huyu mtu ame effort, ameweka nguvu yake kwa muda gani, hajali. Nguruwe wapo, wapo. Nyie serikali, nyie mnaenda kwa nguruwe, mnawafuata nguruwe wawashauri. Nguruwe hawajali. Nguruwe ambazo anajali tumbo lake tu, ale ashibe yeye, hajali. Ndio saini mikataba ambayo haifai, yeye hajali, ashibe tu. Ndio yeye apate pesa, watoto wake waende shule. Anasahau kwamba kuna watoto wengine na yeye anaishi Tanzania na TZ ni nyumbani. Ogopa sana. Amesema Paulo, mtu asiyependa watu wa nyumbani kwake huyo ni mbaya kuliko asiamini. Wanajifanya wana imani sana.
Wana Mungu sana, lakini ni vinguruwe tu, havijali nguvu ya mtu. Nimeona hapa, nimeona kabisa hapa kabisa watu wanatoili TZ hii kupata hata mtaji tu wa shilingi 50,000 ni shughuli, ni shughuli. Kupata tu mtaji wa shilingi milioni 1 ni kazi, hali ni ngumu, lakini mtu anajitahidi, anaomba mjomba, shangazi, anaomba baba, mama wamchangichangie ili aanze biashara. Wanamchangia kweli vizuri, anaanza biashara. Anakuja nguruwe mmoja na block, haangalii huyu mtu hata huyu mtaji ametoa wapi. Utaratibu ni huu hapa, fuata utaratibu, anafuata kabisa, anakuja na block. Watu kabisa wamechangia kanisa, wakatoa fedha zao, wakachanga jengo likasimama, anakuja anavunja. Ndio, that's why nasema hapa na anasema hapa kabisa, na nimwambie Mama Samia Suluhu, kuna nguruwe wamekuzunguka, hawakujali, wanaangalia matumbo yao. Una nguruwe unao, una mbwa mwitu unao. Shida wewe mama, na wewe una shida moja tu, ufuati kile ambacho nakwambia, ufuati. Kuna kitu nilishauri nikaona umefanya vingine. Ikulu haisafishwi hivyo, Ikulu haisafishwi hivyo. Kuna watu tukao waingize, haisafishwi hivyo, maana bado wapo. Ndio, lakini pia kuna watu wa Mungu wapo. According to the Bible, Biblia ndio imesema. Kuna watu sasa hivi hapa wanapambana waifunge Biblia, wanapambana wachawi hao, sababu Biblia ndio imeeleza. Mtumishi anatukana, situkani, ni Biblia ndio imesema. Nasoma hapa kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 6, anasema hapa mtumishi anatukana. Kuna watu anawaita mbwa, sio mimi, ni Yesu amesema, futeni Biblia hii, mfute, maana mmeanza na mshindwa kwa damu ya Yesu, mtashindwa nyinyi kwa sababu mnapingana na maandiko. Anasema hapa kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 6, anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Anasema hapa kuna nguruwe, kuna mbwa. Okay, tuende kwenye tafsiri Mathayo 7 mstari ule wa 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanawajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Anazungumziwa mtu hapa. Anza hapa, naanza maneno. Hamna, na niwaambie Kristo, msichekecheke, acheni mizana hawa watu. Biblia ndio imesema usimwache mwanamke mchawi aishi, imesema Biblia. Fungeni Biblia, fungeni Biblia, maana ndio imesema msimwache mwanamke mchawi aishi, msiache uchawi uishi. Lakini tunamuondoaje? By prayer, kwa maombi. Ndio, kwa maombi. Kwa hiyo mbwa wapo watu ambao ni mbwa. Yaani mbwa akoje? Mbwa ni mdanganyifu, ni mtu muongo according to the Bible, ni mtu muongo muongo, pretender, anajifanyisha kama yeye ni mtakatifu, lakini ndani hapana, amekuja kuiba, amekuja kuharibu kundi. Ndio anasema hapa Yesu, mjihadhari na hawa mbwa, mkae nao mbali sana. Hawa nguruwe, hawa watu ambao hawajali kazi yako, mtu ambaye hajali ndoa yako, mtu ambaye hajali utu wako. Kuna watu hawajali utu wa wenzao, wao ni wa thamani sana kuliko wengine, wapo. Anasema watu hawa kae nao mbali, tena hawa watu msiwape kitu, msiwape lulu, yani hata uongozi msiwape, hata wenyekiti wa chama msiwape, hata ubalozi msiwape, maana hawa ni nguruwe. Nguruwe hafai kupewa nafasi, hafai kupewa lulu. Lakini ukiangalia hapa, sio wote, baadhi yao nguruwe, baadhi yao mbwa. Rais wetu wa nchi pia, baadhi ya watu ambao wamemzunguka ni pretender, hawamwambii ukweli, hawamwambii ukweli. Panatokea shida, hawamwambii ukweli, wanamsapoti tu. Wako watumishi wa Mungu ambao na wenyewe ni mbwa tu, ni mbwa tu, mbwa mwitu, hawaambii ukweli huyu mama. Wanachukua hela wanaondoka. Badala nyinyi, huyu ni mtu mwenzenu, Ni mwanadamu mwenzenu. Bwana akanionyesha siku ya leo. Leo ni tarehe ya 31, mwezi ni huu wa 7, mwaka ni 2024. Bwana akanionyesha roho ya laana inatembea juu ya nchi. Tena kabisa, nasema tena, kabla mambo haya hayajafanyika, nasema tena, nimeona roho ya laana, nikaona kijana wa kiume mrefu, alafu anapita anamwaga spiriti. Ukiona mwanaume anatembea kwenye mawizara, ujue ile ni roho spiriti. Nikaona ardhi, wizara ya ardhi tayari imevamiwa, tayari imevamiwa, roho wa laana ameingia. Nikaanza kuyaona malalamiko katika ardhi, kwenye maeneo ya kodi kodi, nikaona huko watu wanaanza kulalamika, watu wanawekewa fedha. Ndio nimeona, naisema leo, naisema kuna waziri wa fedha ameteuliwa juzi. Nasema hapa ili usije ukaenda huko ukafanya vitu vya ovyo, nasaidia hapa. Lakini nimeona wizara ya ardhi, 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 mambo ya ardhi, nikaona ardhi, watu wanalalamika kuhusu habari ya ardhi. Nimeona watu wanawekewa mapesa, wanawekewa makodi, watu wanaweka michongo ya fedha ardhi. Ile roho nikaona kabisa imeingia kule, alafu inawapigia watu mahesabu. Ploti hizi ploti, viwanja, viwanja hivi vinawekewa pesa, vinawekewa hela, lakini kuna wengine wanapigwa hesabu ndogo, wengine hesabu kubwa, lakini saizi ya plot ni ile ile, lakini huyu anapigiwa hesabu iliyo kubwa, mwingine hesabu ndogo. Wizara ya Ardhi, laana ndiyo imeingia kule, ndiyo nimeona kule. Acheni mambo, acheni, acheni hiyo laana hiyo. Bwana akanionyesha kabisa ile roho, nikaona ikahama, ikahama ile roho, nikaona ikaenda katika mlima mmoja wa mawe mrefu, umeenda juu. Kwanza kabla ile roho haijapanda kule juu, ikaanzia chini, nikaona ikaanza kumwaga kinyesi cha ng'ombe, pa, pa, inamwagia watu. Lakini bahati nzuri nikawa nimeyaona baadhi ya watu wakashtuka, wakaanza kukaa mbali, kile kinyesi kikawa hakiwapati. Nikaona kabisa ile roho ikapanda juu ya ule mlima, ikaenda kumwagia kule juu, inamwaga, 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 inamwaga kinyesi cha wanyama, cha ng'ombe, inamwaga ili watu wanuke ng'ombe, watu wanuke kinyesi, inamwaga kwenye nchi, inamwaga, inamwaga. Roho ya laana imetumwa kuja kuharibu, na anasema kabisa ile roho ni Mungu ameruhusu ipige hii nchi, kwa sababu kuna watu hawamuelewi, lakini Bwana atawalinda watakatifu wake, maana Bwana haangamizi waovu na wenye haki hata mara moja. Nikaona ile roho. Tafsiri ya mlima ni nini? Wa mchao. Tafsiri ya mlima ni nini? Ni utawala. Tafsiri ya mlima ni nini? Ni ibada. Chagua mwenyewe hapo. Lakini tafsiri ya mlima ni wamchao, watu wanaomcha Mungu. Tafsiri ya mlima ni ibada. Ya mlima ni utawala. Upi unaomwaga uchafu? Zitaamka dini hapa, zitaamka dini hapa kuanza kuwachafua watakatifu. Zitaamka, ndio wataamka watu waanze kuwachafua watakatifu, wataamka, wataamka. Nasema mapema, na mshindo kwa damu ya Yesu. Na yani nyinyi hamweni popote, nyinyi hamsogei, hamsogei. Najua kabisa wachafueni hao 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 hao. Nikaona roho ya laana inamwaga uchafu, watu wanachafuka, lakini watu wa Mungu nikaona Bwana akawasogeza, Bwana akawavuta mahali hivi, kwa hiyo ule uchafu ukawa hauwakuti. Nikaona hiyo roho ya laana imepita inamwaga uchafu, lakini Bwana akawasogeza watu wake, watu wa chini hawa, raia wa chini hawa, wanyonge wanyonge hawa, Bwana akawasogeza bila kuangalia dini zao, bila kuangalia madhehebu yao na imani yao. Bwana akawasogeza wasichafuke, alafu ikashuka. Kwa watu wakiangalia pale wanaona uchafu. Sikiliza, huu utawala umechafuka. Na nilizungumza mwezi wa 6 kwamba saa, wakati umesimama, saa ya Mama Samia imesimama, wakati umesimama. Alafu Bwana akaingiza wakati wa uharibifu, ndio umeingia.
Na kabisa nikasema mpaka na muda. Sasa inakwenda kutimiza, inakwenda kutimia, uchafu unaanza, takataka zinaingia. Lakini pia haikuishia hapo. Bwana tena akanichukua akaniambia, angalia hii spirit inaelekea wapi? Nikaona imeingia bandari. Nikaona ikaingia bandari. Bandarini kule, ikaingia kule ile roho. Lakini Bwana hakunionyesha ikiwa inafanya kazi, lakini nikaona iko bandari, imetulia kwanza. Alafu nikaona inasafiri. Bwana akaniambia, rukia, rukia hiyo boti uifuate. Nikarukia ile boti haraka haraka. Nikafuata ile spirit kuangalia, nikaona ikatua TANROD kwenye ujenzi kule, ujenzi wa mabarabara. Nikaona tipa nini hili lori lile kubwa ambalo lilikuwa na mzigo kokoto, nikaona limekaa nje ya barabara. Ghafla nikaona lori linaanguka, alafu ile kifusi ya mawe nikaona ikaangukia pembeni na barabara. Yaani kile kifusi hakijakaa sehemu sahihi. TANROD, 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 watu wa barabara. Nikaona wanachonga barabara, lakini lori inapata ajali. Uongozi wa TANROD una collapse. Lakini nikaona Bwana atasaidia. Lori litakaa sawa sawa, lakini mzigo utaanguka. Makusudio yatakwenda kuanguka. Mipango ya TANROD inaenda kuvurugika, inavurugika. TANROD nasema leo. Yaani mtanielewa nyie. Mimi sio mchongo, mtanielewa tu, mimi sio mchongo. Mimi sio hawa, sio hawa wapokea hela hawa. Wapokea hela hawa. Mimi sio hao. Mimi Bwana amenituma hapa. Na hajanituma hapa kuja kutafuta wafuasi. No. Nimetumwa kuja kutengeneza hii nchi, kuja kushauri hii nchi, kuja kufundisha hii nchi ili mfanikiwe, kuja kumweka Mungu Tanzania. TANROD, TANROD, TANROD. Nikaona malengo yanakaa pembeni, malengo yanawekwa pembeni, alafu watu wanafanya mambo yao, wanaharibu mipango. TANROD. Okay. Kule kwenye infrastructure, eneo la miundombinu kule, nikaona wizara ile ambayo inahusika na mambo ya miundombinu huko ndani huko, roho ya laana imeingia na huko pia inavuruga huko, inavuruga. Nilisema nyewe mna madharau, lakini nilisema saa ya mama inasimama, kuna kuja wakati wa uharibifu. Nilisema na imeanza, lakini mmetulia tu, mmetulia tu, mmetulia tu. Na mimi sitaki mtu anifuate, sitaki kabisa, sitaki mtu anifuate, sitaki. Fateni haya ninayosema, fateni haya, sababu haina maana unifuate hapa alafu iweje? Fanya haya ninayosema, na sitaki hela ya mtu, sitaki pesa ya mtu, sitaki milioni za watu, sitaki milioni ya mtu, sitaki. Kuna wengine mnanijia hapa na nishawishi na hela. Mimi sio wa hela, mimi sio wa hela, wafuateni hao hao. Mimi sio wa hela, sio wa pesa. Ndio unakuja na hela yako na kutimua nayo. Sio mtu wa hela mimi. Na hata kama ni pesa nahitaji, sio hela chafu, sio hela za kufunikia maovu, sio hizo, sio kabisa. TANROD mjiandae, roho ya laana inaingia kwenu. Baada ya hapo tena, baada ya hapo nikaona tena ile roho inaingia kwenye mitihani. Baraza la mitihani, baraza la mitihani inaingia kule. Bwana akanichukua kabisa, nikaona, nikaingia, nikawa nimekaa kwenye chumba cha mitihani kule, kwenye mabaraza ya mitihani, mitihani ya vyuo vyuo, sekondari, primary. Pia nikaona roho ya laana na yenyewe imeingia huko, imeenda kufanya uharibifu. Mtaelewa, ni Mungu ndio ameruhusu. Kwa nini? Mama anataka kuendelea, mama anataka kuendelea. Kwa nini mama anataka kuendelea? Mmemshauri, hakuwa na hayo mawazo. Haya mawazo nyie ndio mmempa. Haya mawazo ndio mmempa na mkamwaminisha. Sasa mtaelewa, mtaelewa. Baraza la mitihani tena kabisa, nikaambiwa ni mshauri Mheshimiwa Godbless Lema. Nikaambiwa ni mshauri Kwamba asipige nyimbo mchanganyiko, apige nyimbo moja, apige nyimbo moja. Nikamwona Lema kama ni DJ ana ile nini ile scratcher ile. Nikaona akawa na yani ni DJ anaweka nyimbo hii, anaingiza hii, hii anaweka hii. Bwana akaniambia amecheza nyimbo ya kwanza ambayo ilikuwa ni nyimbo ya, kuna kwaya moja inaitwa Tumaini, ya muda mrefu sana, ya kipindi cha nyuma ambacho mimi nilikuwa mdogo, miaka 90 nilikuwa mdogo sana. Kwaya Tumaini ile. Kuna nyimbo inaimba dunia ishangilie Kristo Yesu amezaliwa katika sijui mji nini hiyo. Sasa nikaona akacheza ile nyimbo, nikaona kabisa holi zima nikachangamka. Alafu nikaona anacheza, anaingiza nyimbo nyingine ambazo sio za dini, sio za Mungu. Nikaona kuna poa. Bwana ananiambia cheza nyimbo za Mungu, cheza nyimbo za Mungu, watu wakae kwenye mtihani tena kabisa. Hata mimi nikaona kabisa, na mimi pia nikakaa kwenye ile mtihani, lakini mimi nimekaa pale najiamini kwamba huu mtihani na upiga. Na Bwana ananiambia nimshauri Lema, God bless Lema, usicheze nyimbo ambazo sio za Mungu. Huu ni wakati wa kucheza wimbo wa Mungu. Narudia tena, okay. Tena kabisa naongea kwa urahisi ili uelewe. Yaani usifanye siasa ambazo sio za Mungu. Fanya siasa ya kimungu. Mseme Mungu sana. Mhubiri Mungu sana. Utakuwa the great man. Yaani ule ukuu wako utaongezeka. Mhubiri Mungu sana kwenye majukwaa haya ya siasa. Mtaje Mungu sana. Mambo haya ya in fact hayana maana. Mambo haya si ya fact hayana maana. Hayo majina hayo usiyasemeseme hayo. Fact in fact ni kwamba hiyo sio. Mtaje Mungu sana ili wachangamke hawa. Wachangamke, wachangamke hawa, hawaelewi, hawaelewi. Ili pia muone kwamba huu muziki nyinyi hamjui. Nyinyi yani CCM nyinyi hamjui. Mimi niko hapa kuwasaidia, lakini nyinyi mnajitia wajuaji. Nawaambia ukweli, muziki wa Chadema hamtauweza. Mtu pekee ambaye labda anaweza akauweza huu muziki ni Gwajima peke yake. Huyu mama huu muziki hauwezi, hauwezi huu muziki. Na kabisa Bwana ananiambia kamwambie Lema acheze muziki wa Mungu, wachangamke. Wachangamke hawa, maana wanamchukulia poa, wachangamshwe hawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siasa za umungu, fanya siasa ya umungu, mhubiri Mungu, sio siasa za kidini. Sio udini kwamba mimi ni Mkristo, mimi sijui ni MKKT, mimi sijui ni Mroma, sio hizo, sio udini, umungu. Yehova Yire, Jehova Shama, Adonai, huyo ndo mhubiri huyo, mseme huyo Jehova Mungu wa majeshi. Tena nakumbuka mwaka jana mwezi wa 4 Bwana pia akanisemesha, akaniambia kuhusu wewe, lakini akaniambia ngoja nitakwambia wakati wa kumwambia. Ndio leo ananiambia nikwambie kwamba kafanye siasa ya umungu, yaani utakuwa the great man. Utakuwa, yani Mungu atakuinua sana, atakuinua mno, yani mpaka mwenyewe utashangaa. Anza kumhubiri Mungu, sio udini. Narudia tena, sio udini, sio udhehebu. Mungu ambaye Mungu huyu wanao Wakristo wanaye, na hata pia Muslim pia wanaye huyu Mungu, wanaye na wenyewe pia. Huyo ndo mseme wachangamke. Nimeyasema haya mambo hayajatokea. Nasema mtanyooka. Mtanyooka. Changamsha chama, ndio Lema, changamsha chama chenu, kichangamshe, mwekeni Mungu, mumuinue Mungu, mtaona. Yaani safari hii ni watu wa Mungu ndio wasimame, sio mbwa mbwa hawa, mbwa mbwa hawa, mbwa mwitu kuja tu kutuibiaibia tu rasilimali. Sio nguruwe hawa ambao hawajali nchi yao, hawajali watu wao. Mimi nashangaa sana, maovu yanaendelea, watu wanapotea, alafu eti kuna polisi. Sasa mambo gani haya? Ni nini hii sasa? Ndio nasema hivi, Alivyo baba ndivyo walivyo watoto wake. Roho ya baba hii juu ya wana. Roho ya baba hii juu ya wana. Lakini kwa nini haya? Ni kwa sababu haya mambo ni marahisi sana, na Mama Samia uwezo wa kuyahendo anao, lakini Mungu ameufunga ule uwezo, kauzuia, kaublock kabisa. Na akisema asubutu, ndio pale mtaona. Ndio pale mtaona. Subuhi akaonyeshwa mama amekuwa mnene. Amekuwa mnene, yani mnene maana yake anatumia nguvu. Sasa pale tu nguvu zikianza ndio kitu kinawaka. Ndio moto unawaka sasa, fire inawaka. Na shauri hapa, achana na ushauri wa hao waliokushauri. Mimi namjua mpaka aliyekushauri. Namjua mpaka aliyekushauri, namjua. Na sasa hivi ana hali mbaya. Sasa hivi ana hali mbaya, hana muda mrefu anaondoka. Hana muda mrefu ataondoka. Fata kile ambacho Mungu amekwambia. Fata kile, malizia urais wako vizuri. Kabidhi kijiti kwa nani? Kwa Gwajima, kikabidhi. Okay. Mungu akaambia Nuhu, kawaambia hawa watu waache maovu yao, watu wakusikia. Mungu akaambia Nuhu, kajenge safina, waite hawa watu mjenge safina, hawakusikia. Nuhu akajenga mwenyewe. Basi saa imefika, basi njooni, basi muingie, pia hawataki. Baada ya hapo mvua ikaja, wakafa wote. Wote wakapotea. Wote wakaenda, wote wakapotea, hakuna hata aliyobaki. Mungu anaambia Farao, achia wanangu waende Kanaani. Farao hataki, hataki. Achia wanangu wakaniabudu. Farao hataki. Nini imetokea? Misri kaangamia yote. Kwa sababu gani? Hawakusikia. Na mimi niko mahali hapa kama Nuhu, nawaambia safina hii hapa. Hii ndio safina hii. Nilisema hapa CCM kuanzia mwaka 2032 mpaka na 44 inapotelea hapo. Lakini kama wakifanya haya ninayowaambia leo hii, Gwajima akiingia leo hii, CCM haipotei, haipotei. Haipotei. Sasa nyinyi hamna macho ya kuona mbele. 2032 inaanzia kupotea hapo. Sasa nyinyi hamuoni. Ila mimi nawashtua. Nawashtueni leo kwamba mtu ambaye ana uwezo sasa hivi wa kufanya CCM isipotee ni Gwajima peke yake. Sasa kaeni na tamaa zenu. Kaeni na tamaa zenu za madaraka, mtaona na mtayashuhudia haya. Na nasema hapa, mimi sio wa mchongo. Mimi sio wa mchongo, sio kabisa wa mchongo. Nawaambia ukweli hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nawaambia kitu kimoja. Mimi ni kama Nuhu. Mimi ni kama Musa aliyetumwa Misri. Nakwambia acha hii ngoma, achana nayo hii. Hii ngoma itakutoa uhai. Alafu kibaya zaidi, hawa mbwa uliokuwa nao ni very professional, wana akili. Yaani wana akili ya hali ya juu. Watakuondoa, watakuondoa. Nilisema mimi kwamba naona Ikulu pale simuoni rais, nilisema simuoni mama pale simuoni. Simuoni, nimesema watakuondoa. Hawa watu wana akili. Oh. Hawa watu hawako tu kwenye siasa, wako mpaka kwenye majeshi. Wana mizizi. Inaitwa miliboni. Lugha ya Wakorea hawa wa China inaitwa miliboni. Mizizi imejichimbia. Ipo mpaka kwenye majeshi. Wana akili, wana watu wao. Acha, acha ni fire. Wengine wao huwajui, wako wametulia tu. Wako tu wametulia tu, wanakusubiria tu. Ngoja, ngoja azingue. Ngoja azingue. Sasa toka. Achia hii ngoma, watakuondoa mama yangu, watakuondoa. Nakwambia leo, maneno yangu huwa hayaanguki, kwa sababu haya maneno ni ya Mungu. Mungu hana mdomo huu kama huu hapa huu, hana. Ndio ananitumia mimi nije nimsemee kwako. Watakuondoa. Yaani wanakufuta hawa watu, wanakufuta. Utaachia kilio familia yako, utaachia kilio binti zako na vijana wako, utaachia kilio nchi. Hatutaki vifo sisi.
Kabisa. Hatuna haja ya kulialia hapa. Hatuna haja hiyo. Hii ngoma iachie. Sasa kuwa mbishi. Kuna mtu mwingine naye nisimwongee jina hapa, wa nchi moja hivi, pia nisiseme. Na hivyo hivyo alijiamini kwamba yeye ndio Mungu mtu duniani. Yeye ndio Mungu. Wakamfuta dakika tu, sekunde wakamfuta. Alijiamini mno, jiamini sana. Akaona yes, yeye ndio kila kitu. Akaunda kodi tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote zimepotea. Nasema na wewe pia ni hivyo hivyo, watakuundia kodi, sekunde haupo. Nyinyi ambao huwa mnanifuatilia, kuna siku nilisema basi mbili zinaingia Arusha, ile moja ikakata njia, mwishoni nikasema I am a failure, I am a failure, failure, failure. Mwenye masikio na amesikia.